Sahabatihi ajmain. Alhamdulillah, baada ya kuyasikia matangazo yalotoka kwa mzee wetu cheo, kwa mzee wetu maoni, kwa mzee wetu kila kitu, ilikuwa hakuna haja ya chochote chengine, lakini ameniamrisha na mimi nimepokea amri hii kuzidi kuomba Mola taufik hii aliotupa Mola bila ya shida. Nikizungumza, kabla ya kuzungumza pangine kwenye kuona ni sauti ya mufti, hili jambo ni la mufti wote waliotutangulia walikifanya kitu kama hiki, kitu cha kutangaziwa mwezi Afrika Mashariki yote. Alhamdulillah, mamufti wote na machifu kadhi wote walikuwa wao ndio wenye kutusaidia na kutufanyia jambo kama hili. Na siku za nyuma kulikuwa hatuyawa na zana kama hizi tulionazo sasa, ambazo kwamba zimerahisisha sana kuwafahamisha ndugu zetu. Mwezi haukuonekana na sisi tu Baraza la Fatwa, mwezi hunu umeonekana kwa tawatur, kwa namna haimkiniki kwamba labda watu wamedirikana, wamepanga wakatangaza. La, umeonekana kwa tawatur. Maana ya tawatur, hakuna namna ya kumkinika kwamba ni wakupanga, na sura uliokuwa mwembamba ni kuonesha wazi hunu ni mwezi wa yeo, siku ya Aljuma hii ilotangazwa. Sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba ndio walioyaweka watu wetu toka asili yawe yatakuwa vile vile. Wao walikitutangazia mwezi ukionekana, na walikitutangazia ukitoonekana kukamilisha siku 30. Haikupatikana kwa ulamai wetu, mamufti wetu, machifu kadhi wetu, wote tuwafahamuo kwamba labda sisi tutafuata nde ya matlai yetu. Na walillahi alhamdu, mwezi tumeuona katika matlai yetu sisi na Afrika Mashariki, yani Tanzania bara, Tanzania Unguja na kwetu huku, walillahi alhamdu ni matlai mamoya, na tushawapelekea habari majirani zetu, bali na wao washatuletea habari kwamba mwezi umeonekana. Hakuna tatizo, hakuna kuwa tumefuata hawa au hawa. Sisi wenyewe Mola ametusahilishia, tumeuona. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, iwe ni idan saida wa khairan mazida wa umran madida, umri mwema na taa njema, na waliokuwa na zombo zao hapa za kusaidia kuzidi kutangaza. Mwenyezi Mungu atawabariki, awajazi kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo kesho ni tarehe mosi ya Dhulhijja, kesho Jumamosi. Jumapili ni Arafa yafuata hii Jumapili ya kufuata ndiyo Arafa. Na kuingia Arafa hapa lazima tuongeze kitu kichache, haiwezi kuwa moya. Sisi tuweza kuwa tuko katika Arafa, wengine ni usiku kwao, wengine ni usiku, wengine haiyaingia kamwe. Ndio ikawa kila watu wana matlai yao, na haya ni masala yatakayosomwe kwa uzuri, tusiye tukatatizana katika siku za mbele, lakini Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila ya khairi insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.